Katika kukabiliana na changamoto hizo, changamoto nyingi duniani, changamoto nyingi hapa nchini zikiwemo na nchi kubwa zimepita katika changamoto hii. Serikali imefanikiwa kukabiliana nayo kwa kushirikiana na sekta binafsi pamoja na washirika wa maendeleo ili kuendelea kuwa na akiba ya kutosha ya fedha za kigeni. Hadi Machi 2024 akiba yetu ya fedha ya kigeni ni dola za Kimarekani bilioni 5.3, kiasi ambacho kinakidhi uingizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa zaidi ya miezi 4.4. Mheshimiwa Spika, pamoja na sababu nilizozitaja hapo awali, lakini sisi wenyewe wa Tanzania tunalikuza tatizo hili la upungufu wa dola kwa baadhi ya watu kudai malipo au kufanya malipo ya bidhaa na huduma zinazotolewa ndani ya nchi kwa kutumia fedha ya kigeni, yani dola. Na hii kwa lugha ya kitaalamu inaitwa dollarization. Taasisi ipo Tanzania na pengine hata taasisi ya serikali inamuuzia huduma Mtanzania na inamwambia alipe kwa dola. Taasisi zingine zinataka Mtanzania alipe ada kwa dola, alipe kodi ya nyumba kwa dola, ama vibali vya kazi ama leseni kwa dola na kadhalika, kila kitu kingine ambacho kinaweza kupatikana kwa shilingi kama leseni kwa dola. Tunawafanya Watanzania wahangaike kuitafuta fedha ya kigeni kununua huduma zinazotolewa ndani ya nchi yao, badala ya kuwafanya wageni wahangaike kuitafuta shilingi ya Kitanzania wanapotaka kupata huduma ndani ya nchi. Jambo hili linasababisha kuongezeka kwa mahitaji yasiyo ya lazima ya fedha za kigeni na kuwanyima fursa wanaohitaji fedha za kigeni kwa ajili ya kulipia bidhaa ama huduma muhimu kutoka nje. Kitendo cha kuuza bidhaa au huduma ndani kwa kutumia fedha za kigeni ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 ambacho kinabainisha kwamba hizi zingine zinataka Mtanzania alipe ada kwa dola, alipe kodi ya nyumba kwa dola, ama vibali vya kazi ama leseni kwa dola na kadhalika, kila kitu kingine ambacho kinaweza kupatikana kwa shilingi kama leseni kwa dola. Tunawafanya Watanzania wahangaike kuitafuta fedha ya kigeni kununua huduma zinazotolewa ndani ya nchi yao, badala ya kuwafanya wageni wahangaike kuitafuta shilingi ya Kitanzania wanapotaka kupata huduma ndani ya nchi. Jambo hili linasababisha kuongezeka kwa mahitaji yasiyo ya lazima ya fedha za kigeni na kuwanyima fursa wanaohitaji fedha za kigeni kwa ajili ya kulipia bidhaa ama huduma muhimu kutoka nje. Kitendo cha kuuza bidhaa au huduma ndani kwa kutumia fedha za kigeni ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 ambacho kinabainisha kwamba shilingi ya Tanzania ndiyo fedha pekee ya malipo ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 naelekeza wadau wote wa ndani na taasisi za umma, wafanyabiashara, asasi za kiraia na mashirika ya kimataifa na watu wote waliopo nchini Tanzania wenye tabia ya kuweka bei kwa huduma ama kuuza bidhaa kwa fedha za kigeni kuacha mara moja, na mwongozo wake utatolewa. Mheshimiwa Spika, mwongozo wake utatolewa ili jambo hili liweze kufanyika kwa ufanisi bila kusababisha matatizo na bila kuleta taharuki. Hata mgeni akija na fedha ya kigeni ni vyema akaibadilisha kuwa fedha ya Kitanzania ili aweze kupata huduma. Tunapofanya kila malipo kwa fedha ya kigeni, tunasababisha shilingi ikose thamani. Tunasababisha dola iwe na thamani kubwa ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nawahimiza Watanzania wenzangu na wadau wote mliopo nchini kuacha kununua ama kulipa vitu vilivyomo kwenye nchi yetu kwa fedha za kigeni, hususan vifaa vya kielektroniki, ada za shule, chuo, kodi za nyumba, viwanja, bidhaa ama huduma mbalimbali, kwa kuwa ni haki yetu kisheria kulipa bidhaa hizo kwa kutumia fedha yetu ya Kitanzania. Endapo una fedha za kigeni unatakiwa uzibadilishe, na hivyo ndivyo mataifa mengine wanavyofanya. Naendelea kuielekeza Benki Kuu pamoja na vyombo vingine kuliratibu jambo hili ili liweze kufanyika kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua ambazo zinachukuliwa, napenda kuwakumbusha wananchi wote kuwa suluhisho la kudumu Katika kuimarisha thamani ya sarafu yetu ni kuongeza uzalishaji na ubora wa bidhaa zetu na huduma tunazozitoa nje ya nchi. Ikumbukwe kuwa thamani ya sarafu yetu ni kielelezo cha uwezo wa uchumi wetu wa kukidhi mahitaji yake ya msingi, ikiwemo kulipa mahitaji ambayo hayana budi kuagizwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, na tutaendelea kutekeleza programu ambayo imeshapitishwa na serikali ya kuongeza fedha za kigeni. Kwa upande wa maendeleo ya sekta ya fedha, sekta ya fedha imeendelea kukua ambapo utafiti wa Finscope wa mwaka 2023 unaonyesha kuwa asilimia 76 ya Watanzania sasa wanatumia huduma rasmi za kifedha ikilinganishwa na asilimia 65 hapo mwaka 2017.
KM Online TV.